Yes, leo ninataka nizungumze na wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia. Nataka nizungumze na wewe kuhusiana na mambo unayotakiwa kuyafanya unapopitia nyakati ngumu. Sio kila kitu unaweza ukafanya unapokuwa kwenye hali ya changamoto na msongo wa mawazo. Yako mambo ya msingi na ya muhimu sana ambayo unaweza kufanya na yanaweza kukuletea matokeo mazuri licha ya kwamba unapitia nyakati ngumu. Okay, sasa kwa kusema hivi basi karibu katika fundisho langu la leo. Pia usiache kucomment, kushare, kusubscribe ili niweze kujua namna gani ambavyo umekuwa ukiguswa na mafundisho yangu hapa. Sasa hapa kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya wakati unapitia changamoto mbalimbali. Jambo la kwanza, kubaki na mtazamo chanya. Kubaki na mtazamo chanya. Jitahidi kuona changamoto kama fursa za kujifunza na kukua. Sasa katika kubaki na mtazamo chanya ni lazima kipengele A, lazima ujitahidi kuona changamoto ni kama fursa za kujifunza na kukua. Kama utashindwa kuona hivi, basi changamoto inaweza kukuataki na kukuharibu kabisa. Sasa kama unatamani licha ya changamoto unazopitia, lakini ukitoka kwenye hiyo changamoto uendelee kuwa super, uendelee kuwa kwenye linki ile ile ambayo ulikuwa na mwanzo, au ufike juu zaidi, basi unatakiwa ujitahidi kuziona changamoto ni kama tu fursa za kukuongezea wewe nguvu. Sasa ukisoma katika Biblia utamkuta mtu kama Yusufu, Mwanzo ile 45 mpaka 6, utaona namna ambavyo alipita changamoto wakati ambako aliambiwa na Mungu, aliona maono kwamba atakuwa mtu mkuu sana, lakini akapita changamoto akawa gerezani. Lakini kupita kwake pale gerezani na kuwa kwake gerezani hakukuacha kuendelea kumwamini Mungu na kutazama, na ikasababisha kwamba baada ya kubaki na hiyo hiyo mtazamo wa namna hiyo hiyo ukasababisha akapata njia mpaka akafika Ikulu. Kwa hiyo lazima uweze kuona kwamba changamoto unayopitia ni kama fursa tu. Sijaona sehemu Yusufu alikuwa analalamika kuingia kule gerezani. Zaidi sana nafikiri alikuwa anaendelea kumwamini Mungu kwamba ni Mungu amemweka hapo kwa uaminifu na baadaye atatoka, na ndivyo ilivyoweza kuwa. B yake inasema usiache hali ngumu zikuvunje moyo, badala yake tazama mambo kwa mtazamo mzuri na matumaini. Sasa ukisoma Mwanzo 14, 10, 11 utaona I say, kuna nguvu kubwa sana katika kile unachokitazama, kile unachokiona. Nini unaona mbele ya changamoto unayopitia. Usijaribu kuona changamoto zaidi, na huu ni ushauri wangu. Unapokuwa unapitia changamoto, tafadhali usiangalie zaidi ile changamoto ambayo unakuwa hapo unaipitia. Zaidi sana uangalie yale maono Mungu alikupa au kule mbele ambako Mungu anakokupeleka. Ndio swala la msingi zaidi kuzingatia kuliko hizo changamoto ambazo unapitia. Sasa ukiangalia hapo utaona Musa, jicho wana Israeli wanajaribu kumuonyesha kuona kama vile tunakuja kufia hapa, lakini Musa akawa anaonyesha kwamba iko njia katikati ya hii bahari. Kwa hiyo ni lazima kile unachokiona kina asili sana kule unakoelekea, na kama utashindwa kuona hivyo basi inaweza ikawa ni changamoto sana, na hiyo changamoto ikakupeleka sehemu mbaya. Okay, jambo la pili la kufanya ni kujua kusudi lako. Kujua kusudi lako. Kuelewa kwa nini unafanya kile unachofanya kunaweza kukupa nguvu ya kuendelea hata unapokutana na vikwazo. Sasa ukisoma katika Mwanzo pia Yusufu tunaona wakati ambako yule mke wa Potifa anajaribu kumforce waweze kulala naye, tunaona kijana akakimbia, yuko tayari hata kukimbia uchi, kukimbia pasipokuwa na nguo, lakini tu asifanye lile kosa, asifanye hilo jambo ambalo linamuonyesha kwamba au lilikuwa linaonekana kwake yeye kama ni chanzo chake yeye cha kukosa au kutofika kule ambako Mungu amemuonyesha kufika. Sasa Ni kwa nini alikimbia ile dhambi ya uzinzi? Ni kwa sababu alielewa wapi anaelekea na vitu gani ambavyo havitakiwi kule anakoelekea. Ndio maana aliweza kukimbia. Kwa hiyo kuelewa kwa nini unafanya kile unachofanya kunaweza kukupa wewe nguvu zaidi ya kuendelea hata unapokutana na vikwazo. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kile ambacho unafanya na hii itakupa nguvu zaidi ya kuendelea. B yake inasema rejea malengo na maono yako ili kupata motisha. So ni lazima uwe na nyakati wewe binafsi ya kujitathmini, licha ya changamoto unapitia, tafadhali usiruhusu changamoto zikuongezee mawazo zaidi kiasi cha kwamba hutokuwa na muda hata kukaa na wewe kutafakari juu ya yale maono Mungu ambayo amekupa. Kwa hiyo lazima ujipe chance ya kurejea maono, malengo na maono yako ili kupata motisha. Kwa hiyo utakapoelewa, utakaporudi na kurejea, utaona nahitaji zaidi kufanya kwa ubora, nahitaji zaidi kufanya kwa nguvu, nahitaji zaidi kuboresha kwenye 1 2 3. Ni kwa sababu utakuwa na muda kujitathmini katika hilo eneo. Nafikiri hata Yusufu alijitathmini katika nyakati hizo, akasema okay, naonekana ningekuwa mtu mkuu sana ambayo ningesaidia familia, ningefanya hivi. Kwa nini ni lose target? Ni lazima hapa nikimbie, haijalishi hata kama itakuta nini, lakini lazima nikimbie, sikubali kuanguka hapa. Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kurejea ili kupe motisha. Kwa hiyo jambo la tatu ni kutafuta msaada, ni kutafuta msaada. Usijaribu kukabiliana na changamoto peke yako. Tafuta usaidizi kutoka kwa familia, marafiki au wataalamu. Jambo hili ni la muhimu sana. Unajua wakati mwingine unapopitia hiyo changamoto ni vyema kushare, ni vyema kushare kwa wengine juu ya hali unayopitia. Hii ni muhimu sana. Au kuwa wazi na waaminifu kuhusu hali yako na uhitaji wa msaada. Kwa namna hii kuna watu wenye hekima ambao katika marafiki ulionao, nafikiri wewe mwenyewe unajua kwenye marafiki ulionao au watu wako wa kiroho, hii ni kama mentor. Ni muhimu sana kuwa pia na mentor. Wakati huu unapitia nyakati ngumu, ni vyema pia kuwa na mentor. Kama ni wa kiroho, uwe na baba wa kiroho ambaye atakuwa anakushauri, anakutia moyo katika nyakati hizi na kuhakikisha kwamba uendelee kubaki kuwa bora. Kwa hiyo lazima uwe muwazi kwake, lazima uwe muwazi kwake kwenye hali hiyo unapitia, na hii itakusaidia sana katika kuendelea kuwa imara licha kwamba changamoto zimekusonga. Kanuni ya 4 inasema kujali afya yako ya kimwili na akili. Unatakiwa lala vizuri, kula chakula bora, nafanya mazoezi mara kwa mara. Pia pata muda wa kupumzika na kutuliza akili yako kupitia mbinu kama kutafakari kwa maombi, yani kuwa na muda wa maombi, kuwa muda wa maombi na kutafakari mwenyewe. Hii pia inaweza kusaidia sana wakati ambako unapitia nyakati ngumu. Jambo la tano linasema kujifunza na kukua. Tumia changamoto kama fursa ya kujifunza kitu kipya au kuboresha ujuzi wako. Jifunze kutokana na makosa na mafanikio yako. Sasa ni lazima unapopitia changamoto lazima uwe tayari kujifunza pia, na uko kujifunza kukufanya ukue. So changamoto huwa haiji kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutuumiza. Ndio maana Biblia unaposoma inasema kila majaribu yana mlango wa kutokea, ikiwa na maana kwamba una fursa ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo changamoto unapitia, make sure ikufanye baada ya kutoka, unatoka ukiwa umejifunza zaidi. Unatoka ukiwa umejifunza zaidi. Nilikuwa nashangaa kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuingia kidogo jela na alikuwa ana mambo mengi anayojua, lakini alipotoka alikuwa ni mkulima mzuri sana yule ndugu. Mkulima mboga mboga, lakini hata mahindi alikuwa ni mkulima mzuri. Lakini nini, nilipomuuliza wewe umejulia lini haya mambo, ni kama vile sijawahi kukuona unafanya hivi. Akaniambia ni kwa sababu nilipokuwa jela kule tulikuwa tunalima, kwa hiyo nikawa najifunza kule jela namna ya kulima mboga mboga, namna hivyo. Kwa hiyo shida, changamoto zinapokuta lazima hakikisha haziondoki vivi, iwe kama sehemu nzuri ya kwako wewe kujifunza. Kanuni ya 6 inasema kudumisha imani, kudumisha imani. Sasa hapa kwa wale wenye imani ya kidini, kuomba na kushikamana na mafundisho ya imani yao kunaweza kutoa faraja na nguvu.
Jiamini na jiamini kuwa una uwezo wa kushinda changamoto. Sasa imani ni kitu cha msingi sana. Imani ni kitu cha msingi sana. Yaani kama utakosa imani kwenye hali hiyo unayopitia sasa, wakati mwingine unaweza kupitia nyakati za uchumi mbovu, afya mbovu. Sasa usipoweka imani katika Mungu kwamba nitaweza kutoka siku moja hapa, maana yake inaweza kawa ni changamoto pia kutoka, kwa sababu mtu asiyokuwa na imani, Yakobo anasema ni kama vile si upepo hivi, ni kama upepo ambao unawayawaya tu. Kwa hiyo ni lazima kuwa na imani kwamba siku moja natoka, siku moja itakuwa kweli, haya maono yatatimia, hivi vitu nilivyo navyo ndani vitakuwa zaidi. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana ambacho kitaweza kutia nguvu na kitakuweka mahali pa juu sana. Hatua nyingine ni kuweka mipango na malengo. Hatua hii inataka utengeneze mpango wa hatua za kushughulikia changamoto. Weka malengo madogo yanayoweza kufikiwa ambayo yatakusaidia kusonga mbele hatua kwa hatua. Sasa lazima uwe na mpango, lazima uwe na mpango katika pia nyakati hizo ambazo unapitia, licha kwamba nyakati unazopitia, lakini uwe na mpango na malengo ya wapi unaelekea. Sasa inawezekana huko una biashara ndogo, sasa inawezekana huko una hali ngumu, lakini lazima uwe na strategic, lazima uwe na malengo ya kukuonyesha kwamba nitaanza hapa na nitaenda pale, nitafika pale. Lazima uwe nayo licha kwamba unapitia nyakati. Kwa hiyo usikae tu kwa sababu bwana hali zetu ni hizi hizi. Kuna watu kwenye maisha yao wamejaribu kujiambia kwamba hali zetu ni hizi hizi bwana, hivi sisi ndio hivi hivi. No, no, no. Lazima uwe na mpango na malengo, hata kwa kuweka malengo yale madogo madogo, kiasi kwamba ukiendelea kuyatimiza yale, basi unakuwa uko kwenye hatua nyingine na bora zaidi. Hatua ya 8 inasema kukubali hali isiyoepukika. Kukubali kwamba kuna mambo ambayo hayawezi kubadilishwa na kujifunza kuishi nayo kwa amani. Sasa kuna mambo ambayo huwezi kubadilisha, ndivyo ilivyo. Kwa mfano, wewe kuzaliwa kwenye bara fulani au kwenye taifa fulani au nchi fulani au familia fulani. Sasa hili ni jambo ambalo wewe uamui, sawa, lakini unajikuta uko hapo. Sasa wengine wanajaribu kusema mimi siwezi kufanikiwa au mimi siwezi kufanya chochote, huenda kwa sababu niko Tanzania au kwa sababu niko nchi fulani au kwa sababu niko bara fulani au kwa sababu nimezaliwa na wazazi maskini. Ili itakuwa pia ni kikwazo kikubwa wewe kutokupeleka. Ni lazima ukubali kwamba familia yangu ndio nimezaliwa kwenye familia maskini, lakini ujiwekee kama nilivyotoka kwenye hatua iliyofuata kwamba lazima uwe na mpango wewe kutoka kwenye hali ngumu. Mtu mmoja alisema kuzaliwa kwenye familia maskini sio dhambi, lakini dhambi wewe kufa maskini, hiyo ndo dhambi kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna hali ambazo ni automatic tunazikuta. Kwa hiyo huna haja ya kutaka kupambana nazo, la sivyo itakufanya ukose amani zaidi tena na tena, wala kutokuwa na nguvu ya kutaka ya kufika popote pale. Kwa hiyo ni muhimu kuzikubali na kuziishi. Hatua ya 9 inasema kutunza mahusiano mazuri. Kujenga na kudumisha mahusiano mazuri na watu wanaokutia moyo na kukusaidia katika safari yako. Epuka watu na hali zinazoongeza msongo wa mawazo. Sasa mimi nimekuwa nikiona watu wengi ambao wamepitia au wamekuwa wakipitia kwenye changamoto fulani fulani za maisha. Wakati huu watu wengi wanakuwa na hasira. Yani unaweza kuta hata watu wakiwa karibu wakavuruga mahusiano yao, na wao akutaka, yani akafanya vitu vingi vya ajabu, yani akawa na hasira sana, akawa anatoa lugha ngumu. Wakati wengine akasema kwa nini hamnisaidii nyinyi, akatoa na lawama za kutosha. Mwisho siku anajikuta hata yale mahusiano kidogo aliyokuwa nao basi yanapotea. Sasa ukiwa kwenye hali ya changamoto kama hizi, hakikisha ya kwamba au mtu wa lawama, lakini pia haufanyi au semi lugha ambazo zitaharibu mahusiano yako. Badala yake ni lazima kujifunza kuvumilia. Lakini pia epuka watu Na hali zinazoongeza msongo wa mawazo. Kwa mfano, kuna mazingira au kuna watu ambao ukiwaona, wengine wanasema labda ni wapenzi wangu wa zamani walisababisha nianguke kwenye biashara, walisababisha, au ni mume wangu, mke wangu walisababisha nifanye hivi. Kwa hiyo mara nyingi nikiwaona nahisi kuvurugika, nahisi kukata tamaa au yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuepuka kuona au kuwa nao karibu watu kama hao, maana watakusababisha ushindwe kutoka kwenye changamoto. Jambo la mwisho, la 10 na la mwisho, inasema kujipongeza. Kujipongeza. Jipongeze mwenyewe kwa mafanikio madogo na makubwa. Hii inakusaidia kudumisha motisha na kujithamini. So ni muhimu hata kama unapata matokeo madogo, lakini amradi tu ni hatua ndogo ambazo zinaonyesha katika hicho kitu unachokifanya, au katika hali hiyo ya kutaka kujinasua zaidi kutoka katika hali ya changamoto na ngumu unazopitia. Hata kama inaonyesha kuna hali ya unafuu kidogo, ni muhimu pia kujipongeza katika hiyo hatua. Hii itakufanya uwe na amani na uhuru zaidi ndani. Kwa hiyo ni muhimu pia kujipongeza. Hii ni hatua ya mwisho. Sasa kuzingatia mambo haya kunaweza kukusaidia sana unapopitia changamoto na kukusaidia kushinda kwa njia yenye afya na ustawi. Kwa ukifuatilia hizi hatua ambazo nimekupa hapo, ukizingatia, nataka nikuhakikishie tu ya kwamba haijalishi unapitia nini, haijalishi uko kwenye vifungo vya namna gani, kuna namna ambavyo utatoka na ukiwa katika hali ya afya na ustawi mkubwa. Basi Mungu akubariki, endelea kufuatilia, na kama bado hujasubscribe, naomba subscribe chaneli yangu hiyo ya Apostle Ezra Julius Sichone na mitandao yangu mingine yote ya Facebook, Instagram, lakini njoo hata WhatsApp kwa ajili ya ushauri, maombi zaidi. Lakini usisahau kama una changamoto yoyote ya ile ambayo umekuwa ukiona inakuzuia, usisahau kunitafuta kwa namba za simu hapo, lakini pia kwa WhatsApp ili niweze kukuhudumia popote pale ulipo duniani. Nitakuhudumia hapo ulipo na Mungu atakuponya. Kumbuka wenzako wengi wameendelea kuponywa na Mungu ameendelea kuwafungua kupitia mimi mtumishi wake Ezra. Kwa hiyo na wewe pia ambaye una changamoto hizo, tafadhali wasiliana nami, na Mungu wangu hajawahi kushindwa, atakuponya na Mungu akubariki. Tukutane kwenye vipindi vijavyo. Naomba ushare na comment jinsi gani umeguswa na somo hili. Mungu akubariki sana.